Yes, Ndani Ndani Comedian. Step ya kwanza ndio hiyo. Nadai watu wangu hapo hivyo mkiona hiyo step ya kwanza. Na cheki venye wasee wanaweka mamchanga hapo. Hii ndio step ya kwanza. Tukienda hivyo kuna si unaona venye kazi inaendelea mufti sana. YouTube hapo hivyo mazee muweke mazee mavitu hapo hivyo subscribe. Tunakuja kwa huyu msamaa mwenye ako hapa mbele, huyu ndio mwenye ana organize. Kwanza tunamkujia. Huyu ndio Mr. 3, nasikia ndio Mr. Trigger. Atuambie kijana kuja. Niaje boy wangu?
Niko fresh bro.
Ehe.
Ni kazi tu hivi majani.
Hebu niambie venye method gani unatumika kutengeneza hizi sketch kwanza.
Hizi hapa kwanza, hizi vitu zinakuja in size. Sasa kuna size 1, size 2, size 3 mpaka 5. So bro, ukiwa na hiyo size 1 kuna vile unashika halafu unazikanisha hivi pamoja. Sijui naweza kutumia kama example moja hivi.
Nataka utumike example moja ukishikanisha kama iko yenye unashikanisha. Hapa tukiwa hapa hivi unapoona hivi mazee maboys wako kazi vinoma noma. Hapa hakuna kusimama. Ukisimama wanasema hakuna mshahara. Au sio?
Ni
Boy wangu cheki venye anaishikanisha vizuri. Vizuri.
Yaani fresh. So hapa hii ni size 1. Hii ni ile kubwa kabisa. Ukiwajaribu kuonyesha meza hapo chini. So
Nimejaribu kuonyesha hizo ndio size 1, hiyo ndio stage ya kwanza. Halafu bro.
So unachukua hii stuff unaikanisha hivi tu pamoja. Alafu unashika hivi unazipunch tu hivi.
Kabisa.
Alafu tena unakageuza hivi. Ukapiga tu hivi kameshakaa size.
Hapo sawa, hiyo ni stage 1, tumeshatoka huko. Ukiangalia hapa hivi kwenye shamba, si unaona stage 1 unaendelea kuweka mchanga. Ukiangalia hao watu wanaendelea kuweka mchanga. Si unaona venye wanaweka hiyo mchanga? Na kupepeta mchanga, yani kuweka kuwa soft yani. Hivyo bado hatujaweka mbolea. Na stage 5 bado, hiyo ni stage 2. Maboys wako kazi ama ni aje kinara?
Wacha boys wafanye.
Kinara, maboys wafanya kazi. Kuna mwenye analima mchanga, kuna watu kila aina. Hapa kuna wakulima mchanga, kuna wakuweka. Category ni mingi sana. Kazi inaendelea mufti sana. Mkinipata hapo YouTube mtu wangu ni subscribe. Sasa tunaenda kwa umoja kwa wale maboi wanalimanga mchanga. Hao ndio kuandaa mchanga. Anaweza niambia jina yake, aseme hii kampuni inaitwa aje au sio vipi? Nataka uniambie kampuni ni aje kaka?
Inaitwa Kiambaa.
Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Kelito.
Aha.
Hii ndio base.
Aha. Hii
Kama mboka huwezi pata do. Lazima upige nini? Mboka dogo.
Sawa, sasa bro nikuuliza aje? Unapopiga hii mboka yako, penye unapiga hiyo mchanga, hebu niambie ni challenge gani iko hapo, kwa sababu uniambie kwanza hii kampuni inaitwa aje. Tuendelee na mikakati, uendelee kunishow.
Kiama Genge. Kiama Genge hapo.
Sasa hii ni Kiamagenge inafanya hii kazi. Hii ni Kiamagenge inasema inafanya hii kazi. Na tuko na kinara Kende, maboys wako ndani. Kazi inachapwa. Si unaona ni kusukuma mchanga. Hiyo ni stage 1. Kuna yenye imefika stage 2, kuna yenye imefika stage 3. Watu wangu mkinipata hapo mnanisubscribe mtu wangu. Na msikose kuwekelea hapo hivyo ka kitu. Tuko si wote. Si unasikia venye habari imekuja. So next zikikuwa hizo mboga kwa hiyo garden nitakuja tena. Tutabonga kwa mengi, au sio?
Waambie bado watuite mboka.
Kama ni kazi unadai kuita wasee, si unasikia wasee wanalia kazi. Waite kazi. Kama kazi iko wa kutengenezea shamba yako kama hii, nitafute hapo hivyo tuweze kubonga mingi. Unaweza nitafutia nikupea mafundi wangu, au ni mafundi wangu wako karibu 10 hivi. Au ni mafundi 10. Wako na degree wa masters wako nazo. Sasa kitu yenye inafaa muwapatie mazee, wao walitambuanga ukulima, masters wako nazo ni za ukulima, au vipi? Thank you very much mazee, watu wangu hapo hivyo, mnaendelea kusubscribe, muendelee hivyo hivyo, tuonane tu mbele mbele, au sio? Ndio hivyo kaka.